Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zilizojiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hani mabingwa kuweza kupendezesha Watanzania wote hususan waishio katika maeneo ya Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguruni Rozana, maeneo ya Temeke Sudani, maeneo ya Kwaziziali, lakini pia maeneo ya Kigamboni, Mikwambe Maliasili, lakini pia shule ya msingi Kibada, lakini pia na Big Shangwe, chimbo jipya ile ambayo inapatikana Kigamboni, Big Shangwe. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram @officialjrmtita Unisex Saluni kuweza kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Sasa turudi kwenye soka, turudi kwenye michezo. Kama ambavyo tunafahamu hii leo Young Africans wako dimbani na Mungu akiweza kumkaribisha Young Africans katika dimba la Majaliwa kule Ruangwa Lindi. Young Africans leo wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wao wa 17 wa ligi kuu ya NBC. Sasa habari ambazo zipo hivi sasa kwenye squad ya Young Africans, Young Africans watakwenda kuwakosa wachezaji wanne muhimu ambao hawajasafiri kwenda Ruangwa kwa Namungo Football Club kutokana na majeraha na wengine wana matatizo ya kifamilia. Na mastaa wanne wa Young Africans ni mastaa ambao mara nyingi waga wanaanzaga kwenye kikosi cha kwanza, yani first 11, akiwemo mlinda mlango Mdaka Mishale Djigui Diarra ndio ameweza kukosekana katika mchezo wa leo, hakusafiri na timu. Lakini mwingine Khalid Aucho Daktari ambaye ye ni kiungo mkabaji, leo Young Africans watakwenda kumkosa Aucho kwenye eneo la katikati. Lakini mchezaji mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala ambaye hii leo ni fullback ya kushoto, itakosekana katika mchezo wa leo. Ni mwingine ni Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa ameonekana kuwa ni mchezaji pendwa zaidi kwa Young Africans, naye pia atakwenda kukosa mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Kwa hawa wachezaji wanne ambao wana umuhimu mkubwa sana ndani ya Young Africans, tukianzia mlinda mlango Diarra, ameonekana mara nyingi sana akiwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha kwanza, ni kuweza kuzuia nyavu za Young Africans zisitikiswe mara kwa mara. Lakini jambo lingine ni mzuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi, yani build up ya aina yake waga inaanzia kwa Diarra, namna ambavyo anajaribu kuweza kupiga long pass, lakini pia anaweza kupiga square pass kwa namna gani ambavyo timu inafanya build up na kufanya pressing hali ya juu. Lakini kitu ambacho atakosa Young Africans kwa Khalid Aucho Daktari ni utulivu wake kwenye eneo la katikati, kiungo wa ulinzi wa kati, namna ambavyo anajaribu kuweza kuituliza timu iweze kucheza kwenye tempo ambayo yeye anahitaji. Yeye ni daktari kwamba anajaribu kuweza kutibu maradhi yote ambayo yapo kwenye eneo la katikati la uwanja, na ameonekana kwamba ni muhimili mkubwa sana kwa Young Africans. Young Africans mashabiki wengi wanakuwa na afueni endapo akimwona Khalid Aucho ameanza kwenye kikosi katika eneo la kiungo mkabaji wa katikati. Kwa hiyo leo Young Africans watakwenda kukosa utulivu wa Aucho, lakini pia yeye ni left footer, anatumia sana mguu wa kushoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwenye kudribble mpira na kuweza kuanzisha mashambulizi. Kwa Young Africans leo watakwenda kukosa. Lakini faida nyingine ya Aucho ni pasa mzuri, anapiga pass kwa uzuri zaidi, na pasi nyingi ambazo mara nyingi anapiga waga zinakuwa na macho. Kwa Young Africans watakwenda kukosa huduma ya Khalid Aucho katika mchezo wa leo. Lakini mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu bwana ni waziri wa maji. Kwa Young Africans kitu ambacho ataikosa hii leo ni cross kutokea upande wa kushoto kuwa chache zaidi, kwa sababu Kibabage anakuwa ni mzuri zaidi wa kuweza kumaliza mapana ya uwanja na kuweza kupiga vipas. Kwa hiyo hii leo Joyce Lomalisa Mutambala atakwenda kukosekana kwa Young Africans. Kwa Young Africans watakosa yule mwaga maji mengi mengi Kutokea upande wa kushoto, lakini pia ni left footer mzuri kabisa wa kuweza kupiga hizo cross. Lakini huduma ambayo atakwenda kuikosa Pacome, kuna vitu vingi sana ambayo Young Africans watakwenda kuvimiss kutoka kwa Pacome. Cha kwanza, intensity yake, energy yake kwenye namna ambavyo anajaribu kuweza kupambana kuweza kuitafutia timu ushindi. Lakini mbali na hilo, ni mzuri zaidi kwenye kuficha mipira. Kwa hiyo akiwa nao yeye mpira, wapinzani wanapata tabu zaidi kuweza kuchukua. Lakini cha tatu, fitness yake iko bora zaidi, hata akiwa na mpira kuweza kumdondosha chini Pacome inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa Young Africans leo watakwenda kuikosa huduma hiyo. Lakini cha tatu ni creativity, ubunifu wake akifika kwenye final third na maamuzi yake sahihi, yani decision ile pale, anaweza kuwa nje ya 18 na akaweza kushuti na akaweza kufunga. Lakini pia ni mtulivu akifika kwenye eneo la 18 la timu pinzani. Kwa leo Young Africans pia watakwenda kumiss huduma ya Zouzoua Pacome ambaye mara nyingi zaidi ameonekana kuwa bora zaidi na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC ameshakwisha kufunga mabao 6 na assist 3. Kwenye upande wa kimataifa ashakwisha kufunga mabao 3 na assist 1. Kiwango bora kabisa ambacho yuko nacho hivi sasa Zouzoua Pacome. Je, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, Young Africans kumkosa Diarra Aucho Lomalisa pamoja na Pacome, kitu gani ambacho watakwenda kuathirika kwa wewe namna ambavyo umetazama squad ya Young Africans na performance yake kiujumla? Je, Young Africans kitu gani ambacho watakwenda kuofa katika mchezo wa leo? Wachezaji ambao wamepewa nafasi, ambao watakwenda kupata nafasi wapo kama kina Mkude eneo la katikati mwa uwanja ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Aucho, lakini pia kuna Metacha Mnata ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Diarra, lakini pia kuna Kibabage ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa, lakini pia kuna Stephane Aziz Ki pamoja na Okrah ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Pacome. Kwa hiyo Okrah fursa ni kwake leo kuweza kuonesha kitu gani ambacho viongozi wa Young Africans waliweza kumtoa tena nchini Ghana na kuweza kumrejesha TZ. Cha msingi endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini pia nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon, yani mabingwa kuweza kupendezesha Watanzania wote. Saluni za kike lakini saluni za kiume. Saluni za kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5000, lakini pia kubodre nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Saluni za kiume kunyoa mtindo wowote ule ambao unahitaji ni nguvu ya buku mbili tu. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram @official J&R Mtita Unisex Saloon, itakuwa ni vyema zaidi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.